Wewe unapenda muziki lakini hutaki kupokea vipaji vipya. Are you mad? Wewe unapenda muziki upi yani? Mi naamini Watanzania tunapenda sana kusikiliza vipaji vipya, tunapenda sana kusikiliza wasanii tofauti tofauti. Mara kadhaa nimekuwa nikisema hili, hatutaki kumsikia Diamond peke yake au Alikiba peke yake au fulani fulani peke yake. Yani mi nataka game ichanganye vitu vingi yani, alafu watu wanakuja na miujuzi, wanakuja na mambo mengi sana huko ndani. So leo niko na my brother, kipaji kipya kabisa. Of course aisha hustle sana na muziki wake na nini, lakini sasa hivi anakuja kivingine, amejipata kivingine. So nataka tupige naye story hapa, lakini pia nafasi ambayo ametoa kwa vijana wenzake. Unajua alikuwa na uwezo wa kufanya na watu wengine ambao wako vizuri zaidi, not vizuri zaidi, wana ukubwa zaidi kwenye game, lakini amefanya na vijana wenzake. Kwa nini ameamua kutoa shavu hivyo? Au kwa sababu wengine ni mahomeboy na nini? Atatuambia mwenyewe. Niko naye hapa. Karibu sana, mimi niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari hawa. Ukiagiza nao haujapoteza. Tuko nao hapa, lakini pia tuko na Jizo Sound. Kama ninavyokuambia siku zote, Francis Majizo CEO himself amehakikisha kwamba Afrika inapata cha kujivunia. So tuko na Jizo Sound hapa na tunaendelea kuitangaza kwamba hii ni ya kwetu, tunatakiwa tujivunie sana. Niko nao hapa. As I told you, niko na my brother, my brother.
Yo, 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 yo.
Hey, hey.
Wagwan.
How are you? You look fine yourself.
I'm good. Thank you.
Not bad. Ndio kisuperstar mnaonekana hivyo.
Umeanza. Inatokeaga.
Stiwa, Stiwa.
Yeah.
Karibu sana.
Batman Steve Wamji.
Stiwa mji, karibu sana.
Asante.
Kwa mara ya kwanza mimi nawe tunakutana kwenye interview kama hivi.
Kabisa. Yeah.
You look fine. You look sharp.
Thank you. Thank you.
Unajisikiaje?
I feel good.
I feel good, yeah.
Najisikia niko.
I feel good. Okay.
Hilo vibe linatoka wapi?
Si basi tu mimi na yeah.
Simba habari.
Unanielewa sasa.
Yep.
Stiwa, karibu sana.
Shukran sana.
Uko sawa?
I'm good.
Muziki unakutreat aje?
Mziki unanipeleka unavyotaka.
Unavyotaka wenyewe.
Unavyotaka wenyewe, yeah.
That's bad. But sometime it's good kusikiliza muziki unataka nini pia.
Yeah, mziki ukiusikiliza unataka nini utakufikisha pale unapotaka. Ila ukitaka kufanya kile unachotaka wewe ndo mziki ufate utakupoteza.
Inakuwa mbaya zaidi.
Yeah.
Niambie, Stiwa Mji, umekuja na ngoma yako Hawala.
Naam. Yeah, hawala.
Umefanya kazi na Patrick kule ndani, Shafi, umefanya na vijana ambao kiuhalisia wewe ulikuwa na nafasi ya kufanya na mtu mwingine lakini ukawachagua hawa vijana kwamba mimi nataka niende na hawa vijana.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kipi ambacho ulikizingatia?
Cha kwanza kwa Patrick, nje ya kuwa ni msanii au mwigizaji, ila pia nadhani ni shabiki yangu namba moja.
That's nice.
Yeah, yani kuna ngoma.
Umeshawahi kuambia mnaendana?
Ni my brother.
Yeah.
Mimi nimekuwa naye toka tuko watoto, tumekuwa wote.
I see it. I see.
So hata mtaani watu walikuwa wanatuona kama pacha.
Oh.
Yeah, yeye anaitwa Othman Njaidi, mimi naitwa majina yangu ya kuzaliwa Kaisari Aristides Joachim. Ila ukija kwenye upande wa familia yetu na familia yao mpaka wazazi kama wanafanana. Kwa hiyo tulivyokutana tukatengeneza bondi toka tuko.
Ulikuwa Mlimani City siku ile?
Yep.
Sikukuona mbona?
Itakuwa mionekano inabadilika.
Ah, no. Ulikuwa muda ule wanapiga picha Mzee Yusufu pale.
Nilikuwepo. Yes. Nilikuwa nao wote, familia nzima.
Yeah, I saw you ulikuwa una shoot wale akina dada.
Yeah.
Nimekumbuka.
Tulikuwa wote na nadhani hata wakati anatengeneza ile filamu, mtu wa kwanza kumhadisia story ni mimi.
Tell me about that.
Yaani ni mimi nakumbuka.
Okay. So mnafanya kazi kwa ukaribu?
Yeah, yani nakumbuka mimi nilikuwa nimetoka Mwanza. Nikampigia simu nikamwambia anatoka Mwanza, njoo nichukue airport. Kwa alivyokuja airport wakati tunarudi nikamwambia nataka nichukue kitu fulani kabla ya kwenda kwangu. Kwangu mimi ni Mbezi. Kwa hiyo nikamwambia nataka nichukue kitu hapo kanisa la St. Peter pale. Kwa wakati anaenda akaniambia bro, na idea moja, sijui tukifanya inakuwaje. Nikamwambia hebu nipe. Kwa hiyo anielezea, nikamwambia we, hebu tuue hii kitu kwa gharama yoyote tumalize. Kwa hivyo hata kile kipande ambacho kasimama Juma Joel Master nitakiwa nisimame mimi, sema pia nikapata safari tena ya ghafla.
Oh. Sema usingeweza ule ujulimasa. Ungeweza kweli?
Joel Master ni Joel Master.
Vile shem pole, anachukua keki anakula anachimba.
Yani Joel Master ni Joel Master.
Yeah, sure.
Yani si hakuna, yani hamna, mimi siwezi kufanya anachokifanya yeye.
I like the way you appreciate.
Na ndio maana alivyoniambia Ochu, nikamwambia nasafiri mimi sasa tutakuwaje?
Sahi.
Tufanyaje? Nikamwambia fanya na Juma kwa sababu wote ni mahomeboy. Juma pia ni mwanangu. Ambia uwa naye, sasa tuenze tukaongee naye. Kwa hiyo tuliongea, kazi ikawa nyepesi, hivyo mimi nikasafiri, nilivyorudi namna mpaka uzinduzi. Sio ya kwanza, pia nimefanya tamthilia ya Tobo Tobo. Mule niliunganishwa na Patrick mwenyewe Othman. Yani aliniita akaniweka kwenye kwamba oh bro, njoo location.
Mimi sikujua nia yake, ila alijua labda kwamba akaniambia ukionekana tu pale mimi naamini watakuhitaji.
Anajua uwezo wako lakini
Kweli nilipofika, dada yangu Devota, producer ile movie, alivyoniona tu akasema, una kitu nakutaka wewe.
muonekano.
Nikamwambia mimi sijawahi kuigiza eti.
Muonekano.
Mimi nafanya muziki tu pia.
Lakini I know how to do it.
Yeah.
Unajua wasanii wengi wa kuimba wanacheza nafasi ya kuigiza kwa sababu ngoma zao wenyewe.
Ngoma zetu zenyewe tunaigiza. Kwa hiyo akaniambia mimi nitakudirect utaweza. Nakumbuka nimefanya Tobo Tobo msimu wa 3 na wa 4 na ilinipeleka sana mtaani kidogo, na mimi nikaanza kujulikana, nikaanza sasa
Na DM za kina dada. Let's be real here.
inatokeaga ya, zinatokea sometime. Kwa na mimi nikaanza kuona ile raha ya kutembea umevaa maplova, kofia, kwamba nisijulikane, unajua kwamba noma noma ukipita mtaani watoto fulani unaziua eti kama sio.
Ai.
Nikaona sasa pale ndo ni Patrick ndo alifanya hivyo vyote, mwanangu, I appreciate that. Kingine pia, kwa hiyo na nyimbo zangu mimi alikuwa anazijua. Na ni mtu alikuwa ananipigia kelele sana kuachia nyimbo. Lakini sasa mimi nikicheki hivyo, unajua wengi ambao wanafanya mziki ma underground leo ni washauri kitu. Usiachie nyimbo afu kalala ndani. Sio rahisi hivyo. Yaani alipofika Diamond pale ka invest sana.
Nilikuwa nataka nije nikuulize huko wakati nimalizie kwanza kwa nini uliwaweka wakina Ochu, lakini it's obvious kwamba ni mshikaji wako Shafi homeboy.
Yani wanangu Shafi pia ni mwanangu mboi ya. Yaani ndio na pale anafiti Shafi, na yeye unajua Shafi ni Shafi. Kuna watu wanaweza wasimuelewe nini anafanya, ila mimi naelewa. Ndio maana unaweza kukuta Shafi ameongea tu ka clip, kaongea tu. Kisikiliza mimi kuna clip moja hivi alifanya ile ya Amala mtoto wa Omari Marioo.
Hivi wewe una akili wewe?
Ile clip mimi nilikuwa naendesha gari, ilibidi niweke pembeni kwa sababu nilikuwa nacheka nikahisi kabisa hapa nitagonga.
Yeah.
Ilibidi nipaki pembeni nisikilize ile clip yote. So wana kitu.
Okay.
Wale vijana wengine wanaona mule ni vijana wangu, mimi na kitu kinaitwa Batman Gang. Kwa wale ni Batman Gang. Wale wengine wote na my sister ambaye ni video queen wa mule, Zuri, Zuri mweusi, anafanya vizuri pia kwa sasa hivi na yeye nawashukuru wote kwa pamoja.
Oh yeah.
Sina cha kuwalipa ila wamefanya video yangu imekuwa movie.
Wamefanya kitu kikubwa.
Yeah.
Hongera sana. Unajua so wasanii wote ambao wanatafuta nafasi ambayo wanaitafuta wakafanya vitu kwa userious ule.
Shukrani sana. Yeah. Yeah, sure.
Unajua kuna watu wanaamini pesa ikija nitafanya, ila hawaamini kuinvest pesa before.
Kabisa, kabisa.
So ni kitu kikubwa sana, hongera sana Steve Mji.
Maxi.
Wewe mji wa kwako.
Ninauona.
Natamani uniambie experience yako wewe, kwa sababu kwa nafasi ambayo uko nayo na Aucho kama hivyo rafiki yako akina Shafi, huwa unahudhuria labda shows mbili tatu, ndo kama hivyo unakutana na watu ambao wako kwenye nafasi ambayo unaitazamia kwenda.
Ndio, ndio.
Kitu gani kikubwa ambacho unajifunza ukikutana na watu kama kina Diamond, Alikiba, Marioo, Harmonize, Rayvanny, kitu ambacho hasa wewe unajifunza?
Kitu kikubwa ambacho ninajifunza kutoka kwao, cha kwanza ni unyenyekevu. Nimefanikiwa kukutana na baadhi ya mastaa wa Tanzania. Nikisema baadhi maana yake sio wote nishaona ya.
Sio wote, yeah. I understand.
Nimeona Diamond, nimemuona, amekaa sehemu nikakaa, Alikiba. Ni watu fulani ambao yani wako chini, wakijua tu ni dogo una kitu. Yani pia uko kwenye kipaji ambacho wako wao unaimba, una dogo unafanya. Da, tupambane. Pambana mdogo wangu. Yani ile pia inakupa nguvu.
Kwanza tu kukuzungumzisha.
Yani kuna nguvu unapata. Wengine hawa makamu yangu kina Marioo sio watu wa kukunja ujue kama watu wanavyowachukulia kwamba yule anakunja sana, hapana. Ni watu tu kutokana na brand pia, kukuza brand kuna vitu vingine lazima. Kwa hiyo kama haupo kwenye career yake, lazima kidogo akuweke pembeni ili uendelee kuwa shabiki. Hawezi kumfanya kila mtu kuwa rafiki. Kwa hiyo mimi nikutana nao, sio marafiki bali ni washikaji, kwa sababu hata tukutana Stiwa Mji Omari tunafahamiana. Kwa hiyo ni watu ambao wananifunza kuwa mnyenyekevu ili kufika. Lakini kingine kikubwa, tunarudi pale pale. Ni watu ambao nimekaa nao ndo nikaujua mziki unataka nini. Ina maana bila kuwa na ukaribu nao nisingejua mziki unataka nini. Ningeendea ile ile unaachia ngoma tu unapandisha YouTube imetoka hiyo. Unaamini kesho utatoboa kama yani unajua wote sisi sasa hivi mategemeo yetu underground wengi ni kwamba mimi achia ke YouTube, TikTok ita trend hii ngoma, ikisha trend nitatafuta mwenyewe kwenye media, nitatafuta mwenyewe kwenye media.
Auipi nafasi. Na kumbe ina trend chorus tu.
Nakwambia kitu Fina, kuna watu tumewasikia ngoma ina trend wewe huonekani.
Yeah, ngoma imeenda kukuliko.
Yaani ngoma inaenda wewe unabaki. Wewe umesikia vionjo vingapi TikTok wajui hata wanaoimba na wewe pengine na wewe ulishafanyia challenge.
Sawa. Na yeah. Tena mimi ndo zangu hizo.
Kwa hiyo sisi ni washauri tu wenzangu, ma underground wenzangu, sisi tukomae, nyimbo inavyoenda na wewe uende. Utafanyeje ili nyimbo inavyoenda na wewe uende? Kuinvest mwanangu.
Yaani hatuwezi kukwepa hapo.
Nafikiri alokupa somo la kuinvest it's either yeye alikupa somo zuri au wewe ulishika notes zake kwa sababu unafanya hivyo.
Yeah.
Nimeiangalia ngoma yako, trust me, mtu akiambiwa huyu anatazamia kuwa superstar ni underground hawezi kuamini kwa sababu serious uliotumika kule, sio kwamba nakusifia serious, kwa sababu sisi tumetazama ngoma za watu ambao wanakuja.
Yeah. Yeah, sure.
Unajua zamani ndo ilikuwa hivyo, msanii akiwa underground hatumii nguvu kabisa kwenye kazi zake.
Yeah, easy, easy.
Lakini sasa hivi ukimwona mtu yuko serious, madirector wakubwa, wasanii wakubwa anafanya nao, utakiwi kumchukulia poa. Ujue kabisa anaona muziki ni biashara, right?
Yeah, sure. Yeah.
Niambie, sasa hivi tuna kasumba kubwa sana ya wasanii ambao wako kwenye lebo, wanatupa maswali mengi sana.
Ndio.
Lebo ni sehemu sahihi ya kuingia au sio sahihi? Mbona wanatoka? Na mbona wengine wakitoka wanakuwa sawa, wengine wana malalamiko? Kama msanii ambaye uko kwenye nafasi sasa ya hata lebo sasa hivi ikikutazama, userious wako kwenye muziki inaweza kukufuata mkae chini.
Yeah.
Unaona utakuwa salama sana ukiwa kwenye mikono ya lebo au ukiwa hivyo mwenyewe?
Kwa upande wangu mimi siamini katika lebo.
Kwa nini?
Yeah, naamini katika mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu lebo ina mikataba. Mikataba ina vifungo. Yaani mkataba wote chini ya jua una vifungo. Una vitu ambavyo ni sheria lazima ufate. Kwa hiyo mimi napenda uhuru. Kwa hiyo nikiingia kwenye lebo nahisi nitakuwa siko huru. Nyimbo nirekodi mimi, uje uisikize wewe Fina, afu niambie kwamba hii sitaki itoke, hii isitoke ni mbaya.
Nitoe au nisitoe?
Mimi nikishaona nyimbo yangu nzuri, wanangu wawili watatu wakaona ngoma nzuri, tunaipeleka kwa Watanzania.
Sasa ikiwa unataka msaada labda wa promotion na nini?
Promotion ndio hivyo, Mungu atabariki tu. Unajua mimi ni Mkristo, lakini Bible inasema penye nia pana njia.
Pana nje.
Mimi naamini kwenye nia yangu nitapata tu njia. Yaani siamini katika kushindwa.
I like your confidence. That's the spirit.
Mimi babangu ni askofu.
Oh, that's exclusive.
Ya, na nimekulia kanisani. Kwa hiyo ndo maana unaona mimi na invest, kwa sababu nimefundishwa kwamba mkono unayetoa ni bora kuliko unaopokea. Yaani kwa hiyo naamini kwamba mimi nikitoa ni zaidi ya anayepokea ile.
Utapata zaidi.
Diamond mpaka leo kuna kipindi nakumbuka Diamond alikuwa kuna shida ilitokea, mtu kama anamchafua akasema hivi, unajua anatumia kiasi gani kutengeneza brand yangu? Wewe unaweza ukachukulia simple, lakini kaweka mabilioni ya pesa kuliko alizonazo yeye, kaziweka kwenye brand.
Ndio maana nakwambia na kuheshimu sana kuona msanii ambaye ndo unatazamia kufika kwenye nafasi ambazo wako akina Diamond, unaweka pesa serious kwenye mwanzo, kwenye msingi wako.
Yeah.
Unajua lazima uwe na somo kubwa sana kufanya hivyo.
Yeah, na inatia uoga. Yaani ni kama biashara ambayo hujui umeingia, alafu unaweka hela.
Exactly.
Maana yake unakuwa na mashaka hata kama kuna mtu kakushirikisha kila mara unampigia. Hizo hela zitarudi hizo.
Sahi, sahi.
Hizo zitarudi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumekuja kufanya mziki tuikwepe njaa.
Sahi.
Yaani si tumeukimbilia mziki ili tuikwepe njaa, tukwepe aibu, tukwepe matusi.
Vijana fulani mnaojitafutia kwa njia iliyo halali kabisa.
Kwa njia iliyo halali. Kuna njia nyingi ambazo haziko halali, ila sisi tumeona hichi alichotubariki Mungu, basi tutumie hiki kukiwakilisha kwa Watanzania. Wale ambao watatupokea watasema sisi sasa tutaungana na huyu mshikaji, basi tutaenda sawa.
Talanta.
Lakini pia kuna mwingine, huwezi lazimisha kila mtu awe fans wako. Na huwezi lazimisha. Leo asubuhi kuna nitoka nimeachia hii ngoma napata nani nyingi SMS, DM hadi za watu wakubwa wanakuambia, mdogo wetu hii ngoma ulifikiria nini? Mbona ngoma fulani hivi inachoma sana, au umeumizwa mdogo wetu?
Sasa ni ukweli, sasa ni ukweli upo.
Nikamwambia hii ni maisha ambayo yapo. Kwamba unakuta kuna mstari mmoja nimesema kwamba nimekupangia nyumba 100,000 wakati mimi mwenyewe bado nagongea pa kulala. Yani unakuta ni
Yeah, yani wewe una uhakika wa kulala.
life lile ambalo kweli vijana wengi wanalo. Unakuta anamhudumia sana mwanamke lakini yeye hajala mchana, lakini mwanamke akimcheki kwamba na shida ya kiasi fulani, jamaa anatuma chapo afu anajimaliza, yeye anaenda kwa mwanae, mwanangu vipi mwanangu, hamjapika leo hata ugali?
Trust me, hata mama akimpigia anamwambia mama sina.
Sina. Sasa huyu mwanamke anashindwa kuthamini kile kidogo. Unajua mara nyingi nikwambie kitu Fina, vijana wengi ambao tuko kwenye maisha ya chini tunaonekanaga waongo hata kwenye mahusiano.
No, tatizo mna invest sehemu ambazo sizo.
Nisikilize, tunaonekana waongo kwenye mahusiano kwa sababu gani? Unakuta wewe unaniambia nisaidie 3,000. Ukiwa unaamini mimi ile ninayo. Lakini mimi nakwambia 3,000. Mwanaume siku zote Huwa hataki kuonekana hana.
Asemi sina.
Anaamua tu kuambia hebu tucheki mpaka jioni.
Kwa tukikutana na hawa wanaume ambao ukimwambia nisaidie kiasi fulani anakwambia sina, hawa ni aina gani ya wanaume?
Na ni bora mimi naona mngewapokea sana hao.
Eh.
Yaani akikwambia sina muelewe. Yaani akikwambia shida nyewe tukiwaambia sina, hiyo message ndio inakuwa ya mwisho, haijibiwi tena.
That's nice. Unablokiwa.
Kwa hiyo mimi nikwambia sina.
Huyu anamgusa huyu.
Kwa hiyo mimi nikwambia sina Fina. Ukanipokea ukasema una basi poa babangu, hata kesho kuna kitu unanipa wewe hujui.
Eh.
Yaani kuna nguvu moja unanipa ambayo yani naweza nikakaa hivi. Sema nimpe sasa.
Kwamba ukipata unawaza kwamba nimpe sasa na Fina.
Usiku nakupigia Fina uko wapi? Safi, fresh, hebu check kwenye simu hapo kuna ikasuke.
Ai!
Yaani sijui unaelewa, yani hiyo siku na mimi nasema huyu ananivumilia. Ndio maana leo hata mtu anaweza akaja DM mimi akawasha taa, lakini unaona pengine mwingine unamliamua, mwingine unamjibu. Akija kuangalia kuna mwingine labda nimeaso naye huko chini, ndichi tumetoka huko, amenisikiliza, mimi nilikuwa sina hela ya kula, amenipa.
Alinisikiliza.
Kwa hiyo leo nimefika hapa nilipo. Sawa, tukatai sisi ni vijana tuna mambo mengi, lakini kuna umuhimu wake na uona kwenye maisha yangu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo niseme chochote tunachokifanya pia tuwe tunakumbuka tulikotoka.
Oh yeah.
Yep.
Msanii gani unatazamia kufanya naye kazi? Najua una machaguo yako mengi sana.
Yeah, sure. Kwa sasa hivi kiukweli, yani kwa haraka haraka hapo ulivyoniuliza papa, nakosa sei, ila napata wengi, lakini sijafikiria bado kufanya ngoma na mtu, ila nikiandaa ngoma ambayo nikaona hapa inaweza kaingia mtu, nitamuingiza.
Una wapata wengi.
Mara nyingi mimi si kwa kipindi hichi ambacho ndo cha kujitafuta, hichi ni kipindi cha kujitafuta.
Sahi.
Hichi kipindi cha kujitafuta sikutamani sana collab, sijui kwa nini.
That's good because we have to know your uwezo.
Yani sikutamani. Watu wanijue mimi kama mimi, watu wanijue mimi kama mimi.
Yeah.
Mimi naamini na uwezo mkubwa sana. Mimi na uwezo mkubwa sana.
I like the confidence.
Kwa sababu mimi nimeanzia church, kanisani. Wewe unaijua wewe unaijua ligi ya kanisa.
Wa msikitini na chachi wanakuwaga noma kabisa. Mpaka unasimama pale.
Yaani ile plays team ile vijana mpo kama 30 hivi. Alafu kila mmoja pale mkipewa mic kila mmoja anataka amuue mwenzie. Lakini mimi ukienda church nilotokea, walikuwa ni hata wewe ngapi, hata waumini wote wanasema mbona leo haimbi fulani.
Those days. Asa wewe si mtoto wa askofu bana, kulikuwa na urahisi.
Sije. Licha hivyo askofu, unajua tukisema askofu ni mtu ambaye anasimamia makanisa mengi. Kwa hiyo pengine kanisa nilokuwepo mimi sio alipokuwepo babangu.
Haya, unaweza kujitetea.
Hivyo yani. Ya, mimi ukifuatilia hata watu ndio nilikuwa nasema kuna mtu leo kanitumia comment akaniambia wewe uimbe gospel tu. Kwa nini usiimbe hivi? Lakini wewe mtu ananitumia hivyo, hii ngoma mimi sijaona, nimeona tu kama ni unaongea kwenye beat. Nikamjibu nikamwambia asante, ushauri wako mzuri ila umechelewa. Hii ni nyimbo karibia ya 4. Lakini siku zote nakuona una view status, una comment hivi na hivi.
Nishahama huko. Akumbe ni mtu unayemjua. Lakini sometimes unatakiwa uwawotha au wanaokuambia, wanaokuchallenge kuliko hata wanaokusifia.
Na nilikuwa kwa huyo nikamjibu tu, lakini yule kuna kitu kama unajua kuna watu wana kitu. Kwa sababu nyuma mimi hakuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikimtumia hata message ana blue tick. Leo unaniona nimefika sehemu fulani unataka unishauri. Sasa nina uhakika gani ushauri wako ni sawa kwangu? Kwa hiyo nikamwambia acha tu watu tuendelee kuongea kwenye biti, watu waendelee kuenjoy hivyo hivyo tukiongea kwenye biti. Mbona Mrisho Mpoto anaongea kwenye biti?
Yeah.
Kwa hiyo acha tuendelee. Kwa hiyo sio kila mtu hata Fina anayekuja kwako anakwambia, sema Fina ungebadilisha style yako ya utangazaji, mimi sijaipenda hiyo, unajua.
Sio mimi mtu wa kwanza.
Ndugu yangu, utasikiza wangapi?
Sifanyi kwa ajili yako. Yeah, sure.
Yeah, hivyo yani mimi naamini kile ninachokifanya na naamini kitanifikisha ninapotaka, kwa sababu hata hapa nilipofika leo sikutegemea kufika hapa.
Yeah.
Mimi Rick Media nyewe nimewa DM sana.
Ah.
Miaka yangu ya kuwaso nime DM sana Rick Media.
Ilibidi utudie sana.
Sure, yani mtu anaongea ile uhalisia. Kwa hata hapa leo kufika ni ndoto nilokuwa nayo. Nilikuwa na DM kwa sababu gani? Si nifike hapa. Haya leo nimefika hapa. Si ndio kwamba ndoto ile iliyokuwepo imefika.
So umetimiza ndoto yako. Yeah.
Hivyo yani, na kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo wakati wangu wa kufika hapa ndio huu, sio ule niliokuwa na DM.
Umefika. Yeah. Ulikuwa unalazimishia kule ila Mungu alitaka leo.
Yeah, sure. Na force. Nilikuwa na force.
Oh yeah. Najua tumebarikiwa wanawake wengi sana Bongo.
Yeah, sure.
Wanawake ambao wanafanya shughuli za uigizaji. Na naamini unawahitaji sana kwenye kazi zako.
Ndio.
Ni dada gani ambaye unatamani siku moja akae kwenye ngoma yako? Kama video vixen.
Oh, kama video vixen. Kwa bongo,
Au dada gani unamcrushia?
kibongo bongo. Mimi sema sio mtazamaji sana wa nani ya bongo.
Lakini siku na zile za kukua unawaangalia dada fulani anasifiwa na wengi eh?
Hao ni wengi. Yaani hao ni wengi. Nikianza kuwataja hapa nitadhulumu nafsi.
Utawasahau wengine.
Kina Wema, kina Kajala, kina nani, kina Tunda, Tunda mwenyewe, Tunda sasa kwa video vixen.
Eh.
Sisi tunakuwa wote tunamwangalia Tunda. Mheshimiwa, Mungu anisamee. Mheshimiwa Joketi. Enzi hizo ukimwona Joketi kwa video ya mtu anatamani awe kwako. Mobeto anatoka kwa video ya Quick Rocka, watu tunatamani kama aje ya kubless na kwenye video yako. Kwa hiyo wa zamani ni wengi, ila kizazi kipya kidogo kama Siku hizi kama sijaelewa ni nini kimewakuta.
Wajui wengi.
Hatuwajui wengi yani. Kuna dada mmoja labda yule aliyokuwa kwenye situationship ya Patrick Priska.
Hawajajitangaza vile. Priska.
Kuna Ganima Angel anamuita, amecheza movie moja inaitwa Lolita. Yule yuko vizuri kwa sababu yule ukimwambia alia analia, na yule anafanya nyimbo fulani hivi. Yani nishawaza hata kufanya naye na ni mwanangu, nilimcheki siku moja nikamwambia kuna nyimbo anafanya tutafanya, ila ile nyimbo sikuitoa. Kwa hiyo iko hivyo, ni watu ambao wao nawatazamia kwa sasa.
Oh yeah. Okay. Kwa mtu anayekutazama anataka kuisikiza Hawala.
Naam.
Steve Wamji anakupata vipi? Anaipata vipi ngoma yako? Watu wanataka waende extra miles.
Yeah, sure. Mi wakiingia kwenye digital platform yoyote wakiandika Steve Wamji, yani kama ninavyoitamka Steve Wamji 255. Hata wakiandika tu wakaishia Steve Wamji, niko peke yangu, wataipata.
Je, uko peke yako?
Na maana ya Steve Wamji mimi naitwa Aristides, ila mtaani walikuwa wananiita Stide kwa kifupi. Stide, Stide. Kwa kipindi fulani kwenye hustling za maisha nilikuwa sieleweki nini nafanya. Yaani unaweza ukanikuta library nimekaa pale na bani CD, kwa wakaniita Stide wa mjini.
Uko kijana wa mjini.
Stide wa mjini, Stide wa mjini, Stide wa mjini. Kwa mimi nikaja kuona nikaona Stide wa mjini nikaifupisha nikaita Steve wa mji.
Wa mjini.
Kwa hiyo ikawa Steve wa mji. Alafu kwa sababu ni mtoto wa Tanzania, maana yake mimi ni Mtanzania, nikaongeza mbele Steve wa mji 255, maana yake code number ya taifa langu. And then kuna hili jingine sasa hivi watu ndo wananiita sana Batman, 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 Batman.
Batman. Kwa nini?
Batman ilikuja, mimi mara nyingi ukinitafuta mchana ni mara chache sana kupokea simu au kupatikana. Ila usiku hata unipigie saa 10 niko available.
Ah. Kwa nini?
Ninakuwa nini niseme usiku waga sio muda ninaolala sana. Inakuwaga tu hivyo.
Ah, unalala mchana?
Mchana pia nakuwa mihangaiko. Nalala huwa na si mchana tunapambana kutafuta ugali, kwa hiyo unakuta muda wa simu hatuna.
Ila upokei simu.
Kwa hiyo mara nyingi watu wakawa, oh, popo, yani wewe unapatikana kama popo hivi na hivi, hata mtaani kuonekana nikawa mara nyingi sionekani, naonekana usiku.
Ah, kwa unaenda kama Batman.
Kwa hiyo wakaniita Batman. Batman, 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 ndio ikaja hiyo Batman hivyo yani. Kwa hiyo unaweza kunitafuta hivyo, mitandao yangu yote natumia Steve Wamji 255.
Oh yeah. Haya, ongea na mashabiki zako and then mimi nikuache uende na ratiba zingine.
Ngoja tuongee na Watanzania. Mimi nipokee, ni kijana wa Kitanzania ninayepambana kupitia mziki. Kwenye sehemu ya kunishauri mnishauri, ambapo ninakosea nirekebishe, na ambacho nataka nifanye pia niambie ili niangalie kitanifaa nikifanye au niachane nacho. Mtu support, mwache kutuambia. Unajua kuna wale watu wana comment zile za kama huyu anafanya muziki hata mimi nitafanya.
Ah.
Uvivu wa kulima. Sisi sio wavivu wa kulima jamani, mashamba baba zetu yani baba zetu hawakuacha mashamba haya kawaida.
Tunalima kwa namna hii.
Kwa hiyo sisi sio wote tuna nguvu za kulima, ila Mungu pengine katupa talent huku tunawalimia. Sasa tukilima wote nani atawaimbia?
Oh yeah.
Leo utakuta mtu
Nani mtaplay ngoma za nani mkiwa mnalima?
mnalima, sisi mimi Msukuma, Wasukuma kule wao wanalima huku wanaimba.
Wafugaji.
Sasa mtaimba nyimbo gani tusipoimba? Kwa hiyo tupokeeni, pokeeni kama kijana wenu, supportini video yangu, sio moja tu, zinakuja nyingi, supportini kazi zangu. Asanteni sana.
Thanks for coming.
Wagwan.
Bana Steve Wamji umemsikiliza vizuri na uwezo wake wa kujielezea. Huyu mtu ana package yake tayari ashaiandaa kwamba mimi nikifika ile nafasi ya Diamond najua kudeal na akina Sarafina Jerry, chochote utachoniuliza mimi nitawajibu. Unaona confidence yake ni 100, 10 over 10. Unaona kila kitu chake kimekaa mahala pake. So the choice is yours kumsupport, lakini you have one choice, just support him. Si tulikubaliana tunataka vipaji vipya. So here it is. Msupport, maisha mengine yaendelee. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry, behind the camera anaitwa KB Juma Koba, KB Pixel, and this is how we do.